Rudishe tu Wenyewe bila
Pesa imerudi.
Hakuna kitu naweza
Amerudisha. Amerudisha pesa.
Yes, nimeona ametuma na uko na utu. Ni utu tu kwa sababu pesa ambazo alichukua ndio zenye amerudisha. Lakini kwa wengine wewe tunafanya tena rudi mara mbili. Sawa sawa, lakini sitaki tufike hapo.
Asante sana daktari. Hiyo hata hapa nishakuwa na imani vizuri kila kitu itarudi.
Tony, mimi nikifanya kesi usijaribu kuenda kombo kombo. Sawa sawa, kwa sababu nimeona umeenda umetafutana na mama. Yeye sijui ndiye atakuoa. Sawa sawa.
Tumemtafutia roho ndio kila kitu irudi kwa Tony. Sasa tumemtafutia mama wakili, mama kona pesa. Yaani mama anajua kazi yake. Sasa waacha tukutane kotini ndio mali sasa irudi kwa Tony mzuri. Wewe usijali, wewe usijali.
Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya. Kwa unajua muona venye Wendy amejikuna manze na akaendea simu mali alikuwa ameacha, sijui alikuwa ameacha kukula, sijui kuna mtu anajuana naye
Ameendea wapi? Acha hata kama ameendea wapi ataleta tu.
Unajua tukiwa na daktari hapa tunajua mambo iko sawa kabisa, si ndio daktari?
Sasa mwenyewe ndiye alichagua hiyo njia. Angekuwa mtu ambaye anatumia akili na angekuwa mtu ambaye anajikumbuka ama anajijua, anajielewa. Ni uamuzi ambaye angeifanya kabla haijafika hapo. Angekubali na angefanya mambo kwa rahisi. Kwa sababu aliamua na kwa sababu pia unajua nikikuelezea kitu na uone ni kama nakukera, unajua unanionyesha madharau, sasa itabidi tuende kwa hiyo njia ya punishment.
Daktari, hii nchi iko na sheria. Iko na sheria. Hii mambo ya kufanya vitu kienyeji. Tunataka hii mambo ifuate Sheria.
sheria.
Na sheria means tunaleta wakili.
Tunaleta yes.
Tunaleta wakili ambaye anaweza kutetea haya mambo.
2 hours later.
Unajua
Ndio huyo anakuja. Ndio huyo anakuja. Hey. Unasikiaje?
Nakutumia.
Nini? Tuma.
Tuma tu. Ama mguze iache
Siwezi mguza sahi. Ndamguza we, ndamguza akatae kurudisha.
Hata hawezi kataa.
Hapana.
Tuma aje kama anajikuna.
Title tutafanya due diligence, tutafanya mambo ya transfer na itatransferiwa kwa yule. Hapana hiyo mambo ya
mambo yote yenye anaongelea.
Unaona hata sasa anakutumia aje akijikuna kuna hivyo.
Ang'ang'ane tu, ang'ang'ane. Venye mimi nilikuwa nang'ang'ana na vumilia, avumilie sasa ni mguze. Haya, jikune kidogo basi. Ajikune kidogo.
Mguze tu.
Atume.
Acha atume. Ni kufanya tu hivi, kwani kufanya hivi, kuvumilia, kuvumilia. Simu yangu ndio hii ninangoja jamani.
Kuwa na utu.
Akwe na utu na mko na utu mkimtumia.
Asante.
Mkichukua
ingine ya next ndio utajua hatuna utu. Hii mali lazima irudi kwa Tony.
Hakuwa na utu. Kila mtu atapata kenye ana deserve. Everyone will get a taste of their own.
Unaongea hivyo na unajua mimi
angalia, angalia.
Wacha tu mguze tu.
Everyone will get a taste of
Mguze tu.
Mguze tu tafadhali.
Si mguze.
Tunakuomba.
Na sipo.
Atatuma wewe mguze.
Sasa atatuma akiwa namna hii.
Atatuma aje? Atatuma.
Hey, huyu msichana hapana, sioni
Atatuma, atatuma.
Daktari niambie. Daktari, nafuata vile daktari niambia.
Msichana yangu hakuna mahali ataenda. Amepata adabu ya kutosha. Wacha atume, mguza yeye, atulie atume, alafu tumpee sasa sheria ya next ni nini inahitajika. Sawa sawa.
Daktari akiwa msichana akienda.
Hawezi enda, daktari ako hapa. Atakutumia pesa.
Tuma pesa haraka ama nikuguze tena ujikune wewe.
Tuma lakini wengine.
Usitume yote, usitume yote.
Hakuna account number yako?
Akona si huyu ni mtu amekuwa na vitu zangu anakosaje kujua? Mimi unaona niking'ang'ana kumwambia account anajua.
Niko nayo.
Unajua account number yake?
Naijua. Nimekuwa nikimtumia hiyo.
Ilikuwa ngapi do yote?
Atume hata anafaa.
Hebu hiyo account number. Hebu hiyo account number.
Ufanye nini?
Kwani hii kana hii tunaijua vile mambo Ehe.
Ilikuwa 600.
Toa.
Ilikuwa 6.
Sawa.
Sasa account number ndio ukiandika mzao unapeleka wapi?
Tuma 300. Usitume yote.
Ongea na vijana wa Nairobi.
Usitume yote.
Nimetuma.
We mama.
Simu yako iko wapi?
Ngoja.
Tumeandika hiyo account number. Tunajua vile mambo Nairobi inaweza.
Hakuna
Pesa imerudi.
Rudishe tu vitu za wenyewe bila
Hakuna kitu naweza
Amerudisha. Amerudisha pesa.
Ndio hii.
Ah, kwani hakuwa ameguza daktari? Hata hakuwa ameguza.
Yes, nimeona ametuma na uko na utu. Ni utu tu kwa sababu pesa ambazo alichukua ndio zenye amerudisha. Lakini kwa wengine wao tunafanya tena narudi mara mbili. Sawa sawa, lakini sitaki tufike hapo.
Asante sana daktari. Hiyo hata hapa nishakuwa na imani vizuri kila kitu itarudi. Kwa hivyo speed yako tu ndio naenda nayo. Yes.
So sikuwa na wasiwasi.
Si zimerudi? Si ndio alikuwanga mwenye mali anasema arudishiwe. Pesa zangu zimerudi.
Mimi naona madem za kila kitu itakuwa sawa.
Hiyo tutapanga. Hiyo usijali. Hiyo usijali.
Na kabla sijaenda mbali, Wendy, nataka nipe tu dakika moja kwa sababu kuna nimepata simu. Kuna mahali nataka nikimbie, nimepata simu. Nilikuwa nataka nipeane tu mwelekeo kidogo, alafu nitawaacha, nataka nikimbie mahali. Sasa Wendy, uko wapi?
Ndio mimi daktari.
Umeshapata adabu? Tafadhali kikao ambacho kitafuata tafadhali, sawa sawa. Hizo title deed kuja nazo. Sawa sawa. Na bado nitachukua namba yako, nitakupigia kama kuna mambo mengine ambayo itahitajika nitakuelezea na ufanye vile nitakwambia, sawa sawa.
Sawa.
Na kama kuna yote ambaye amehusika, sawa sawa, lazima afanye nini, atajitokeza. Alafu nikirudi kwa kijana yangu Tony. Tony, habari ya wewe?
Mzuri sana daktari.
Tafadhali mimi nikifanya kesi usijaribu kuenda kombo kombo. Sawa sawa, kwa sababu nimeona umeenda umetafutana na mama. Yeye sijui ndiye atakuoa. Sawa sawa.
Tumemtafutia lawyer ndio kila kitu irudi kwa Tony. Sasa tumemtafutia mama wakili, mama kona pesa. Yaani mama anajaa, anajua kazi yake. Sasa waacha tukutane kotini ndio mali sasa irudi kwa Tony mzuri. Wewe usijali, hakuna kitu unajua.
Wakili mgani anafanya mambo ya sheria na anaenda kinyume na sheria? Aje sasa? Aje.
Kwani kuna ubaya?
So huyu ni wakili wako ama ni mtu wako
kwanza?
Yote ni wakili.
Nani alikutafutia?
Plus ni mumama.
Nani alikutafutia?
Hapa Mama Njeri.
Watu wako biashara.
Kwa hivyo hiyo yote nyinyi wote mnakuanga tu mshapanga.
Mama yako anatafutia watu mawakili, wewe unawekwa kwa kizizi ya ng'ombe huko.
Patia mtu sasa pia anarudisha
Sasa
Narudisha mkono, narudisha mkono.
Wacheni tuongee. Mnafikiria huyu kijana na ametoka Amerika na nyinyi mmemkataa, mnaanza kumpelekea mama.
Wamemkula pesa yote, sasa wamnyang'anye mpaka mali na matitle deed.
Tafuta bibi.
Pesa si ni ya Tony.
Wako na mali.
Pesa yake hadi haezi jisimamilia kimaisha.
Wewe kwanza unyamaze, hata kama nilikuzaa ulipata mtu.
Ukampea mtu mgani? Ulimpea mtu
Yeye mwenyewe ndiye alisema alipata mtu.
Hapa.
Acha nikwambie.
Na mbona hamkumtafutia hata yeye wakili basi? Ama daktari?
Wacha niongee tafadhali. Nimewaambia mimi ni mtu ambaye niko shughuli mingi. Kuna mahali sasa nimengojea kwa kikao kama hii pia niende nisuluhisha mambo. Sasa ile mchezo ambayo mmefanya kwenda kudanganya lawyer, sawa sawa, kwamba mko na kijana hapa anaweza kuoa na mkamdanganya kwamba ni kijana ametoka Amerika, amenyang'anywa mali na ni yeye ndiye ananyang'anya na mali. Unaona?
Kabisa. Ni wakili mgani wewe anaenda kinyume na sheria?
Naomba kama hata mtaongea na yeye mfikishie habari kwamba chochote chenye mjaribu kupanga haitawezekana. Sawa sawa.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Rudisheni vitu za wenyewe.
Hata ikiwezekana huyo mama hata aletwe hapa ni
Unasema bro?
Mimi naishi vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri. Hata simu ndio hii alininunulia. iPhone 16 Pro Max ndio hii. Na sinakaa vizuri, gari ananiendesha hapo TX. Ai, hata tukiwa hivi kwa mara msisikii bumps. Ai, mimi niko sawa. Na sasa huyo wakili ndio tunaleta, tunazingatia mambo kisheria. Tuko na sheria, tuko na serikali. Things zinaenda according to the law.
Pesa za wenyewe Hivyo lakini.
According to the law.
Na mjue sasa hii mimi ni big fish.
Sawa.
Si ndo kusema
small boy.
Sasa unajua Tony, kama kuna vitu ambazo zimeandikwa kwa majina yako na zingine kwa jina ya Wendy, lakini ukiingia kwa ndani si yako, itarudi.
Kitu ako nayo.
Si zake.
Lazima kitarudi. Sasa na kukuwa na, umesema big fish, kukuwa na big fish mtoto yangu na mambo ya vile nafanya kazi haitaendana sawa sawa. Chenye nilikuwa na kuomba, kama kuna vitu ambazo unaona si zako, tukae chini. Mimi sina, naweza ahirisha mkutano, naweza amua tutafute viti tukae chini tuongee sawa sawa. Kama kuna vitu ambazo naweza rudisha zirudishe. Alafu mtoto yangu Linda, unaweza sema kwa sababu ya hii na hii mnaweza kula kidogo, maisha yaendelee, si ndio?
Lakini sasa si kuanza kutishia, kukutishia kwamba ati uko na wakili.
Kwanza huyo wakili aletwe hapa ajue anadanganywa.
Ndio mtajua
Hiyo
Unataka akuje?
kuna sheria.
kutumia wakili vibaya, akuja hapa ajue anadanganywa.
Mtajua kuna sheria.
Linda,
Ni sawa, acha afike.
Sheria gani na
Linda,
Yes.
vitu ni za wenyewe?
umesema unataka akuje hapa.
Anafaa akuje, aambiwe venye kuko, aache kudanganywa huko ati kijana alienda.
Vitu ni za Tony.
Kwanza kijana mwenyewe alitumia pesa zangu kwenda hiyo US.
Lazima tukae mzuri na mzee.
Mam, lakini unajisikia kweli?
Hey.
Lazima tukae mzuri Jerry.
Kama mzazi hivi ndo unafaa kukua.
Kajeri, sasa hii Nairobi unatafuta nini kama si pesa?
Weka Njeri na oli yako kaka huko na mbuzi na anatafutia watu huku mawakili.
Mama, hujafanya poa sana.
Mbona hukutafutia mtu?
Mama, wewe ni mzazi wangu lakini mimi ni kama hapana.
Sasa wewe ulipata mtu. Wacha na sisi tujienjoy na mzee.
Mam, siwezani na wewe kama mzazi, hujafanya vizuri.
Wacha tujienjoy na mzee. Hapa tumeingia kwa sheria na vitu zinarudi kwa Tony na Tony anatupea.
Unajua vile tutakavyofanya?
Sheria gani na mali ni ya wenyewe?
Ngoja kidogo, vile tutakavyofanya, unaona tutaongea na Wendy hapa.
Huyu mtu amejikuna saizi unadhani ata nini?
Hapana. Hapana. Sasa katika hapo hizo mali tutaona kama si wakili ni wetu. Tutatransfer, atafanya due diligence ile mambo ya kisheria. Atransfer kwa
Wendy mwenyewe
Kwa Tony.
sasa
ameshtuka pale, haongei kwa sababu anafikiria venye atarudisha vitu zangu.
kisheria Wendy kisheria haishikani na hii mambo ya udaktari.
Kisheria haujikuni, hautajikuna, hautajikuna.
Haujikuni, wachana nayo. Sasa wewe tuta agree between us. Hii mali irudi kwa nani?
Bora nisijikune.
Tukuondoshe. Utajikuna.
Hautajikuna, hautajikuna.
Utajikuna. Kwanza sheria ikubali kujikuna.
Huyu usiamini huyu daktari.
Hawa watu walikuangalia hapo ukijikuna, walikuangalia hapa hivi.
Sheria ikubali. Sheria ya Kenya ikubali mtu ajikune, hata jikuna.
Sawa.
Yes.
Daktari,
Lakini mam, mbona uko hivi?
Yes.
Usi mama mimi nilikuwa najua.
umesema tutafanya aje? Ulete huyo wakili hapa.
Sasa unataka wakili akuja hapa?
Afike hapa aambiwe venye kuko.
Akuja ambiwe, na tafadhali akikuja hapa, kwa sababu mimi nimeona simu ambazo nimepata.
Anakuja kufanya transfer.
Nahitajika kikao kama hii, sitaki kuangusha pia. Sawa sawa. Pia kuna kesi kama hii inashughulikia. Mtu aende apate haki yake. Sasa mimi wakili kukuja hapa ni dakika moja. Mimi nashika mfuko yangu hapa kidogo.
Akuje hapa.
Alafu atakuja hapa. Na akikuja hapa, tafadhali habari yangu mfikishie. Habari yangu mfikishie, na nyinyi pia mfikishie habari kwamba hiyo mali ambayo
Kwa nini hutaki kukaa hapa usikilize vile wakili anataka kusema daktari?
ni kwa sababu
Kwani unamuogopa?
kuna kesi kama hii naenda kushughulikia mtu pia amenyang'anywa mali. Sawa sawa.
Haya, enda basi.
Na tafadhali akifika mumwambie ukweli kwamba
Wacha aende. Si nilikwambia ni bure tu.
Ama daktari, sasa juu wamesema hivyo, wacha wakili akuje ukiwa hapa.
Naweza mimi kwani hakuna mahali naenda.
Acha akuje ukiwa hapa basi.
Nipige tu simu kwa sababu hata kazi mimi nafanya nikiwa mbali.
Sheria haitakubali.
Hiyo kikao ambayo nilikuwa naenda, mimi nitashika mfuko yangu hapa kidogo, huko mambo itaendeke. Sawa sawa. Sawa, mimi sina neno. Sasa Mama Njeri, hakuna mahali naenda.
Na usiende, wacha usikilize vile wakili anasema. Hii tunaenda kisheria, si daktari.
Na tunafanya transfer.
Hapa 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 tu.
Transfer kutoka hiyo mali itoke kwa huyu iende kwa Tony.
Kwa Tony.
Mali inafaa kurudi kwa mwenyewe.
Lazima tuenjoy hii mali.
Umepata pesa yako?
Mali inafaa kurudi kwa mwenyewe.
Mimi pesa yangu nimepata, nimefurahia. Lakini mambo ya wakili acha afike aambiwe venye kuko.
Tony si mwenyewe.
Hiyo kudanganya wakili ndio mumtumie vibaya huko, acha ajue story yote leo.
So unaweza ambia nini daktari sasa juu umepata pesa yako?
Daktari, asanti sana. Na naamini hizi zingine nitapata. Mimi hata sasa sina stress, ni kurelax tu na kutulia.
Sasa unajua kwa saa hii mimi napendanga kupeleka mambo vile inaenda. Sawa sawa. Kwa saa hii mimi nilikuwa nimepeana mwelekeo nikakwambia Mama Njeri, tafadhali sikia leo ukienda mahali ulilala kwa hiyo nyumba ya Linda. Usilale huko. Ukilala huko
Kwa nini nisilale?
Asilale hapo.
utajikuna ukikuwa huko tu kwa hiyo nyumba.
Sasa tumesema saa hii hapa tunaanza na
Tafadhali. Sawa sawa.
Daktari, acha aende akajaribu hiyo mambo.
mambo na sheria tena umesema kujikuna.
Tafadhali. Kitu ya pili, mambo na mzee,
Asiyesikia
Atavunjika huyu.
tafadhali mzee.
Ah, mimi siwezi jikuna.
Mambo yote
acha ifanyike,
Kwa
ambayo umekuwa
acha
sheria huwezi jikuna. Ah, kwa sheria huwezi jikuna.
mambo yote ambayo
Aje sasa?
Hebu sikia venye unaambiwa basi.
mambo yote ambayo umekuwa ukifanya chini kwa giza, tafadhali ile itakuja kuanikwa. So kama kuna mambo unaweza rekebisha hapa na pale saa hii, tafadhali urekebishe. Hakuna kama kuna mambo ambayo umekuwa ukipanga kama hiyo mambo ya lawyer, wachana nayo kwa sababu kuna mahali itaenda. Sawa sawa.
Wacha tuende tu hii njia.
Alafu pia naona mzee kama wewe, mzee mzima, mzee wa umri ambaye unafaa utengeneza maneno, unakubali kijana yako aende mzee, hiyo unaona sasa hiyo mambo imeanza kuharibika.
Mzee usimsikize. Usimsikize mzee.
Na ndio maana nilikuwa naambia mzee, ukimwona kwa umbali, huyu mzee ukimwona kwa umbali unaweza dhani mzee wa busara.
Mali final.
Lakini ukiingia ndani mambo yake imeoza. Sasa tafadhali, mimi mahali nimefika, mimi bora mambo ya Linda
Matusi ya nini? Si unasikia vile anaongea?
Wacha aende.
imepatikana, mimi hiyo kesi niachie hapo. Sawa sawa.
Wacha wakili.
Utawahi rudia hivyo?
Ah, sitawahi rudia.
So utaenda utafute hizo vitu zingine alafu utakuja kuleta, sawa?
Nitamletea.
Sawa.
Hapana, tutafanya.
Si tumesema ni sheria saa hii.
Ashakubali ataleta, acheni kuvuruta hii mambo.
Very nice. Huyu amesha
Ashakubali.
Mjasikia kenye nimejisikililia.
Hii wakili huwezi jikuna. Huyu wachana na huyu daktari.
Sheria haikubali, sheria haikubali ujikune.
Hapa hakuna kujikuna, tunajikuna.
Sheria yule mali utajikuna. Achana na hii.
Vaa viatu zako basi. So daktari, tumeshukuru sana, umefanya kazi mzuri. Linda amepata pesa yake. So hizo vitu zingine unajua wewe unafanyanga kazi step by step, si ndio? Yeah, so najua utatusaidia tupate kila kitu, ndio? So leta hiyo wakili hapo, acha tumungoje manzi tuone venye mambo itakuwa, si ndio?
Sasa hiyo wakili nataka tuone mambo ya kipaji na mambo ambayo umeenda shule, kwa sababu sasa hata kwa hii umri yangu naweza amua niende na nikuwe wakili, lakini hii kipaji ni ambaye nakuja nayo. Sasa nataka nione kati ya kipaji na masomo, nione gani na iko juu ya mwingine.
Na nani daktari?
Amepewa na Mungu hiyo kipaji. Huyu mtu
Amesoma. Amesoma kusoma.
Na madigrii na mamaster.
Mtu anasoma mpaka university. Unaenda school of law. Huyu ni mtu amesoma. Hii haiwezi kumshikanisha na kama hizi.
Haiwezi. Haiwezi.
Tutajionea tu. Tutajionea kila kitu.
Tutajionea.
Jerina, wewe unarudi tu pande yao, badala ukuje pande hii ndio tupate mali.
Nikiteseka ulikuwa unakula unono, unaacha mtoto wako ateseke, si ndio?
Sasa wewe uliolewa na mtu wako US. Shida yako ni gani?
Wacha justice ipewe mwenye haki.
Sawa. So unaweza mimi daktari kitu ya mwisho?
Mimi daktari, asanti sana na niko na wewe moja kwa moja mpaka mwisho wa hii mambo.
Haya, sawa.